Zamani tunachota maji kilomita 4 mbele ndani, na leo waziri wa maji na wizara yake ametuletea maji karibu hapa nyumbani. Unatoka nyumbani unachukua maji hapa Tara. Tunasema asanteni kwa kazi yenu mzuri. Mgeni akiingia pia mwenyeji pia apone bana waziri bana.
Jina? Mlikuwa mnaenda kilomita ngapi?
Kilomita 4 ndani. 4 kilometers ndani huko.
Na hiyo maji ilikuwa inakaaje?
Ya maji ilikuwa ni chumvi chumvi, si kama sasa hivi kama hii ambayo tumeletewa hapa. Maji yenyewe ilikuwa ni chumvi chumvi, tunaenda kilomita ndani huko 4. Na leo tunachukua hapa nyumbani kabisa maji tumeletewa na mheshimiwa mbunge wetu na kampuni yake.
Takriban hii sehemu hii ya Garsen constituency, pesa imeingia saa hii ni zaidi ya milioni 200 constituency hii peke yake, ambaye ni through Ministry of Water. Wajua Tana River hatujawahi kusikia bilioni. Saa hii tuko milioni 500, tunaelekea bilioni mambo ya maji. Lakini hiyo ni miradi ya bilioni 7 ya kwenda Lapsset, lakini tuliambiwa kwanza itafaidi watu wa Garsen ndio iende Lapsset. Kwa hivyo hiyo pia ni through Coast Water. Tayari tunaona serikali imeelekea.
Watu wamefurahi sana kwa sababu ya huu mradi ya maji, kwa sababu kule kwetu sijui upande huu watu kina mama wakienda kule mtoni kuchota maji wanashikwa na crocodiles.
Hata hapa hivi.
Hata hapa pia wanashikwa na crocodiles. Lakini ikiwa hii miradi ambayo kwa unaiona saa hii ambayo kwa imefaulu, na especially kushukuru sana Coast Water, manake mimi mwenyewe kushuhudia, tumeshuhudia saa hii mradi wa milioni 10 unasaidia vijiji kama vinne vitano, ni kuepusha hawa mama katika janga la kuenda mtoni na kushindana na mamba huko.
Naongea kicoast. Our water coverage at the coast is 56%. Tunataka kwenda by 2025 tupike 80%. Kwa hivyo pia tunaomba serikali ituongezee pesa kwa sababu sasa hii tuko na project kama vile Mzima tu ambayo iko kwa pipeline, na tungeomba serikali tuweze kutupatia hiyo. Tuko na project ya Mwache Dam ambayo itaka kuanza sasa hii ambayo itakuwa na 140,000 cubic meters per day iweze kupata maji, kwa sababu Mombasa pia kuna maji, Kwale hakuna maji, Lamu hakuna maji. Kwa hivyo tunashukuru sana na tutaendelea, tuko hapa siku 2 na tuwashukuru watu wa Tana River. Coast Water kazi yake kubwa ni kusaidia yani expertise mambo na maji na mambo na utaalamu. Kwa hivyo sisi tuko nao, tuko na wataalamu wazuri sana. Kwa hivyo kitu ya 10,000, milioni 10 mmeiona pale imetoka mzuri.
Wananchi wa Tana River wanaishi kwenye vijiji. Kwa hivyo kwa kila kijiji ni lengo letu kuweka borehole kwa kila kijiji. Pahali vijiji viko vitatu vinne karibu, kama mahali tumetoka Hashaka, tunaweka mradi mmoja, tunapeleka kwa mifereji mpaka kwa hivyo vijiji. Kwa hivyo Wizara ya Maji, ambapo mimi ni PS, ina miradi mingi sana katika eneo la Tana River, na huku kuna kima cha shilingi, hii miradi midogo midogo inapita bilioni 1. Kwa hivyo hiyo miradi midogo midogo ndio inasaidia wananchi wapate maji ya kunywa. Kwa hivyo mradi huu hapa oda ni moja tu. Miradi ni mingi sana ambayo tumeanza asubuhi kuiona na tutaendelea kuiona leo jioni, na hata kesho tutakuwa kule Galole, na hapo baadaye tutapata siku ya kwenda kule Bura, no, kule Bura, kwa sababu siku mbili hazitoshi Tana River kwenda kwa constituency zote tatu. Kwa hivyo mimi nitaendelea kushirikiana na viongozi hawa. At least hapa niko na MPs watatu katika county hii, and which is very unique kupata MP watatu waliingia kamati ya maji katika bunge. Ni kwa sababu shida ya Tana River ni maji. Kwa hivyo tukiendelea kupata ufadhili kutoka kwa serikali, tutaendelea kufanya hii miradi katika kaunti ya Tana River. Miradi ya boreholes ni mingi, hata ni zaidi ya 100. Sasa siwezi kuambia ati kwa sababu ukisikia mradi kama huu moja ni shilingi milioni 10. Ukicalculate milioni 10 kwa kila mradi na hiyo bilioni nimekwambia, si unaona miradi ni kama 100, na iko waheshimiwa akikuorodheshea hapa atakwambia ni mingi katika kaunti nzima. Kwa hivyo tutaendelea kuimalizia. Hiyo ni pesa ambayo tayari ipo, sio ile pesa ambayo tunatarajia. Ile tunatarajia tukishamaliza na vijiji sasa ni kufanya hizo nimekwambia hizo dams. So kuna hizo raga zina majina hapa, kuna Habole, kuna Kokane hizo.
Kuna Kokane,
So na hizo ni za kushikilia maji wakati kuna mvua, sababu wafugaji hawahitaji kwenda kwa mto. Kama maji yakizuiliwa huko juu watapata maji ya wanyama na ya kunywa.
Lakini pia tunaangalia miradi mikubwa mikubwa. Kwanza kuna hizi laga zile ambazo zinapita huku. Wakati wa mvua ziko na maji. Kuna laga zingine kule Galole, kuna zingine hapa, kuna zingine kule Bura. Tunatafuta pesa ya kufanya little small dams zile za kuzuia hayo maji ndio yaweze kutumika kwa kunywa. Shida kubwa ya maji Tana River haiwezi zuiwa na hizi maborehole mheshimiwa. Mpaka tutafute zile laga. Kama hiyo laga mheshimiwa hapa anasema tuweze kuweka little small dams ndizo ziweze kuzuia maji, ndio wakati wa mvua maji hiyo tunafanya nini? Kwa hivyo hii tunafanya ndio kuletea kina mama maji kwa haraka, lakini tunaangalia hiyo miradi mikubwa mikubwa, na pia tuna mradi mkubwa hapa wa yule wa Garsen Lamu, wewe una mheshimiwa unaujua, ambao unaweza pea maji watu wa Garsen unapopeleka maji kule Lamu. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru chairman wa board ya Coast Water. Nimesema standards ya maji katika county sio tu ya Tana River but county zote za Coast. Hii ndio sasa standard. Na furaha wale makontrakta wamefanya kazi kama hii ndio makontrakta tunahitaji, kwa sababu mwananchi mpaka aone value for money ambayo amepewa. Kwa hivyo naomba county government mtusaidie kumanage. Kufungua ni rahisi, lakini kumanage ndio kazi kubwa. Kwa hivyo county mtusaidie tuweze kumanage hii miradi.
National government wanathamini sana value for the money. Ukiangalia 10 million ya national government, ile miradi inafanya ni miradi kubwa sana ambayo kwamba ukiangalia ni miradi ambayo kwamba itaridhisha wananchi na inatoshelea na ile mahitaji ya wananchi compared to the county government. Most of the time utaona 20 million ya maji ya county government, hiyo miradi ukija ukiangalia utadhani kwamba ni 5 million project ambayo kwamba ni 20 million project. So mimi nawashukuru na wapongeza kwa sababu ile they really consider value for the money. Project ya Ashaka Secondary School, Ashaka ambayo imefanywa ni project ya pesa kidogo, lakini ukiangalia utadhani kwamba hiyo ni project ya pesa mingi sana. So sisi tunawasihi pia county government, kwa nini wasiige mtindo wa hii ya national government vile wana really consider value for the money? Hizo milioni 10 ikue ifanye kazi ya milioni 10, ionekane kwamba hiyo kazi ni ya milioni 10 kweli. Isionekane pesa ni milioni 10 lakini kazi utafikiri utadhani milioni 5. Kwa hivyo tunaomba pia nao waige, waombe leaflet ama page kutoka national government ama wale kwa Coast Water Board. Nafikiri Director Mumba pia yuko hapa anasikia. Kwa hivyo nao pia waige, at least tuone kwamba hii pesa yetu ya county inafanya kazi vile inavyotakikana.
Abu, itakuwaje bwana?
Anataka kunywa kwanza, unataka nikunywe?
Eh, good one.
Kunywa. Kunywa. Maji. Maji tamu kabisa hii.
Mama kuja tukunywe maji.
Haya, sisi haya.
Haya, mama kuja hapa.
Acha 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 rabinia.
Chota ili ukunywe.
Acha.
Eh, ndio.
Eh, kabisa.
Luga luga. Luga luga le. Luga tu na wewe na timu yako, engineer pia amefanya kazi nzuri sana na maji ya area hii.
Ndio. Iko sawa?
Unaona pressure pia. Maji
Shika, shika mama, tushike mama.
Kira ndaw da fule jabe.
Mbana nguvu pia. Ionekane pressure. Inanusa maji ionekane.
The pressure is good because the tank.
Ah, asante mama.
Kutoka nyuma.
How much money have you spent here?
Yes, this is one of the successful projects. Sijui watu wa
Good. Eh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Ndio hiyo sasa.
Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat.
No. So Suma, you did this.
Sorry?
Ni wewe ulifanya huu mradi?
Eh, because water.
Eko. Does it exist? Because what you need to do is not a county. You know, county is another government. A government does not manage.
Wengi sana.
Oh.
Na Iloni peke yake ni more than 200,000. Na secondary school pia ina. Hii maji imepelekwa zamani, wananchi wanatembea kilomita kadhaa kutafuta maji. Manake kisima ikichimbwa kule ni chumvi. Saa hii secondary school imefaidi.
Ndio.
Maji ni hapa.
Ndio.
Zamani nilikuwa naenda kilomita 4.
Nne.
Kilomita 4 kuchota maji.